Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea, ni kitu cha ajabu kidogo kwa sababu ngoma ya Harmonize, ile ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa hamu, ngoma inayokwenda kwa jina la Teacher, ni kwamba imetoka official video na mambo hayajaenda kama vile watu wengi sana walivyokuwa wana expect kwamba yatakwenda. Kwa sababu watu wengi sana walidhani kwamba ngoma hii bwana itakuwa na mapokezi makubwa na mafanikio makubwa sana, kwamba kila ilivyopostiwa tu kwamba itakwenda straight na kuanza kuhit zile namba ambazo tumeshazitegemea katika video za wasanii wakubwa kama Harmonize zinavyokuaga. Lakini hii bwana imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu ngoma hii tokea iachiwe mambo yamekuwa tofauti kabisa na vile watu walivyokuwa na expect. Ni kwa sababu tokea ngoma hii iachiwe bwana ni kwamba takriban kama lisaa lizima hivi views walikuwa wameganda wale wale kwa muda mrefu sana. Lakini cha kushangaza ni kwamba like zilikuwa zikiongezeka, dislike zinaongezeka, comment zilikuwa zinaongezeka, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda views walikuwa ni wale wale, yani ilikuwa na views 220 kwa takriban lisaa lizima, kwa sababu kawaida tunazoeaga kwamba ndani ya lisaa wasanii wengi sana wakitoaga video waga zinafikishaga views 100,000, lakini kwa Harmonize mambo yamekuwa tofauti sana na imekuwa imeibua mshangao kwa watu wengi, kwa sababu imekuwaje sasa Harmonize ameachia ngoma alafu views wanaganda kwenye 220. Hiyo imekuwa ni bonge moja la story leo tokea mida ya saa 4 asubuhi mara tu baada ya ngoma hii ya Harmonize kuachiwa officially kupitia channel yake ya YouTube. Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba imekuwaje, kwa sababu muda huo ni kwamba tokea ngoma hiyo ianze bwana, tokea ngoma hiyo iachiwe ilikuwa ina takriban dakika 37, views walikuwa 220 and then like zilikuwa 5200, comment zilikuwa 1400 bila dislike. Lakini baada ya kufikisha muda wa kama dakika 46 views waliganda wale wale 220, like zikawa zimeongezeka 6000, hakuna dislike, lakini comment pia zilikuwepo ni 1600. Muda ukazidi kwenda, lakini sasa hivi sasa nimekwambia hapo ilikuwa tayari na lisaa, lakini baadaye sasa ilivyofikisha takriban kama muda ulivyozidi kwenda kama dakika 25, sasa views wakawa wana range, yani wanapanda juu wanashuka, huku akafika mpaka 219. Sasa ni kitu ambacho watu wengi sana wakawa wanashangaa inakuwaje, mbona views wa Harmonize imekuwa hivi? Lakini baada ya kufikisha lisali moja na dakika chache ikafikisha views ghafla tu 1800 kutoka kwenye 220 wakasogea mpaka 1800. Like zikawa zimeongezeka takriban 8900, wakati huo ilikuwa ina dislike nazo pia zikaanza kuongezeka kutoka 0 mpaka 471. Sasa hicho ni kitu ambacho kimeshangaza sana watu wengi. Sasa imekuwaje hii issue imekuwa hivi, yani views wa Harmonize wamekuwa yani wamedorola kiasi hiki, mpaka yeye mwenyewe pia Harmonize akaamua kutoa neno kuhusiana na, yani akajaribu kidogo kuexplain kuhusiana na hii issue ya yeye video yake views kubuma kiasi hiki. Sasa inasemekana kwamba hii bwana imetokana na sababu za kimtandao, yani ni issue ya glitch ambayo imetokea katika mtandao huu wa YouTube, yani ni kama vile imefeli. Hii sio kwa mara ya kwanza tu kuonekana kwa Harmonize, kwa sababu kama unakumbuka vizuri hii ishatokea kwa wasanii wengi sana. Nashangaa inafika hata lisaa views ni 0. Au pia vile vile kama unakumbuka vizuri kwamba YouTube pia ni program ambazo kuna watu ambao wanafanya kazi kwa sometimes huaga watu wanakosea kurani hizi kodi na inasababisha vitu kama hivi vinatokea. Kama unakumbuka vizuri kuna ngoma fulani hivi ya Kichina ilikuwa inakwenda kwa jina, kuna jamaa anaitwa Spy nadhani kama ni PSY jina lake. Yule jamaa ana ngoma inaitwa Gangnam Style. Wopa Gangnam Style. Sasa ile ngoma ni kwamba kuna kipindi ilipiga views wengi kiasi kwamba hata YouTube counter yenyewe ikashindwa kuhesabu wale views na ikastuck. Ni kwamba kwa muda mfupi sana ilifikisha views takriban kama bilioni 3 hivi, kiasi kwamba sasa wakastaki pale, ikabidi YouTube wa programu upya kwa sababu hawakutegemea kwamba ngoma inaweza ikafikisha views wengi kiasi hicho. So hii inawezekana ikawa ni minor error, yani ni error ndogo tu imetokea kwa msanii huyu hapa, bahati mbaya nadhani imetokea kitu kama hicho. So hopefully ni kwamba mambo yatakuwa sawa. Sasa Harmonize naye pia baada ya kuona hilo swala imekuwa kama vile ni fedhea, kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wanazingatia mno, yani wanazingatia kupitiliza kuhusiana na swala zima la views kuliko kitu chochote kile katika kazi za wasanii. Yani wamekuwa watu wakiwarate wasanii kulingana na views ambao wanapata katika page zao za YouTube.
Sasa yeye mwenyewe Harmonize ikabidi a explain kidogo hicho kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba ameamua kutoa neno juu ya views yake ya views wa video yake mpya kabisa ya Teacher kuganda. Harmonize amepost kupitia ukurasa wake wa Insta story, akaanza kwa kucheka kwanza. Amecheka ni kuonyesha kwamba ame cool down, hana wasiwasi wala hiyo issue haijamfaze. Ameandika kwamba bwana ha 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 ha, alafu akasema kwamba God is good. Imefika wakati Konde Boy akiachia ngoma hata YouTube yenyewe inashangaa hiki ni nini hadi inastake kuhesabu views. Let's see kinatokea nini, maana sijawaiona. Afu pale emoji ya macho. So ni kwamba yeye mwenyewe ameamua kuexplain kwamba ni kama vile YouTube wenyewe wameamua YouTube wenyewe naona program zimeamua zistuck, ziache kuhesabu views na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni era kama nilivyosema. Kwa hiyo mwenyewe anasubiria tu aone nini kitatokea. So Harmonize bwana ameamua afunguke, na hiyo imekuwa pia ni moja kati ya story ambazo zimesambaa sana mitandaoni, kwa sababu kuna baadhi ya page hapa zimeandika kuhusiana na swala hilo na watu wamekuja kutoa maoni yao. Kwa mfano hapa bwana, kuna page imeandika kwamba Superstar Harmonize ameamua kuvunja ukimya baada ya views za video yake mpya ya wimbo wa Teacher aliyoachia asubuhi ya leo majira ya saa 4 kuganda kwa muda mrefu, jambo ambalo limeibua sintofahamu kwa mashabiki wake. Hivyo basi kupitia Insta story yake Harmonize ameandika ujumbe kuhusiana na kuexplain vizuri kuhusiana na hicho kitu kilichotokea. So video ya Teacher ambayo iliachiwa mapema asubuhi ya leo na kwa takriban nusu saa nzima tangu iachiwe imekuwa na views ambazo zimeganda, wakati ikiwa tayari ina views 220. Hata hivyo speed ya views kwa sasa imerejea kwenye kawaida yake. So hayo ni baadhi ya maoni kutoka page tofauti tofauti. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya maoni ya watu kuhusiana na hiyo situation ambayo imemkuta leo Harmonize. Ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kama vile ameandika historia mpya kabisa ya majanga ambayo ameshawahi kutokea katika kazi zake. Maana huyu jamaa ameshakula sana strike katika nyimbo ambazo amekuwa akiziachia, na sasa hivi mpaka views pia YouTube imeganda kuhesabu. So Johnny Landboy amesema kwamba bwana tumepigwa, YouTube wamechoka, service za kununua views imeondolewa. Jonas Liza 184 amesema kwamba bwana hamna kitu hapo, kaona imebuma sasa anataka tukaiangalie. Rafi amesema kwamba bwana watu wanaachia video nchi za nje huo ndani ya masaa mawili views milioni 50 na hazistaki, sembuse nyie wala 600 kwa masaa 12. Amesema hivyo. The Anston 1 underscore amesema kwamba bwana mbona wakiwa wengi hasemagi. Mula 388 amesema kwamba bwana huyu ni Harmonize, sio superstar. Mkuwe mnatumia hilo jina kwa watu wanaofaa. Huyu atakuwa ni Mkongo, maana naona ameandika Kiswahili ambacho kidogo hakieleweki. La Familia amesema kwamba bwana YouTube inashangaza kwa views milioni kwa siku. No, never, hakuna msanii yoyote yule Afrika anayeweza kushangaza YouTube. Kuna jamaa Korea wanaitwa BTS, hawa ndio wanaweza kushangaza YouTube. Wanapigaga views milioni 50 kwa siku moja, na wengineo wengi Ulaya, bara la Asia, Marekani ndio kuna watu wanaoshangaza YouTube na sio Afrika. Ya huyu jamaa alichongea ni kweli kabisa. Hilo kundi la pop wenyewe wanaita K-pop, yani ni Korea Pop Music. Hawa jamaa wanaitwa BTS, ni washikaji fulani hivi wanaimba, wanacheza sana na uaga kweli kabisa. Ndani ya siku moja kama kuna video imevunja rekodi, ndani ya siku mbili ilikuwa ina views takriban milioni 240. Hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vinashangaza, na lakini views hawakustaki. Sasa huyu anashangaa kwamba kwa kawaida tu hapa Afrika bwana hakuna msanii wa kuishangaza YouTube, inakuwaje views wana stack? So hayo yalikuwa ni maoni yake yeye kwa upande wake. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.